Kalonzo amuunga mkono naibu rais Rigathi Gachagua huku akikosoa wabunge ambao wanataka kumng'atua mamlakani. Na zikiwa ni baadhi ya taarifa ambazo tunazidi kupokea katika meza zetu. Ujambo na karibu, lakini kikubwa zaidi twakuomba uzidi kusubscribe. Kalonzo Musyoka, kiongozi wa Wiper Democratic Movement, alieleza kumuunga mkono naibu rais Rigathi Gachagua anapokabiliwa na kesi ya kumuondoa mamlakani. Akizungumza katika kikao cha wanahabari jijini Nairobi, Kalonzo aliwasifu wabunge waliopiga kura ya kupinga kuondolewa kwa Gachagua, huku akiwaonya ama akiwakosoa wale waliopiga kura ya kumtoa mamlakani. Aliteta kuwa Gachagua anatumiwa kama mbuzi wa kafara kwa masuala mapana ya kitaifa kama vile unyakuzi wa Adani na uundaji mpya wa tume ya huru na uchaguzi IEBC. Kalonzo alisisitiza kuwa kudumisha haki ya kikatiba za Gachagua huku kukiwa na msukosuko wa kisiasa. Kalonzo aidha amedokeza kuwa bunge la sasa lina mamlaka ya kimaadili ya kuamua kuhusu kuondolewa kwa Gachagua, kwani wabunge wengi walipuuza maoni ya wapiga kura katika eneo lao. Alionya kuwa wale ambao walipiga kura dhidi ya hisia za umma wanaweza kukabiliwa na matokeo ya uchaguzi ujao. Huku Gachagua akijiandaa kujitetea katika bunge la Seneti mnamo Oktoba tarehe 16 na 17, maoni ya Kalonzo yanaangazia mivutano ya kisiasa inayoendelea nchini na wasiwasi kuhusu kutekwa kwa serikali nchini Kenya. Na huo ndio mwisho wa taarifa zetu kwa sasa. Tupatane kwa wakati mwingine kwa habari zinapochipuka.